Haya. Mzee mwenzangu ndio unajiandaa kwa kutoka?
Ah, ndio nilikuwa nafunga mlango hapa.
Eh.
Niondoke. Sasa nilipopendeza hivi. Na mtoto. Nafuatilia matilio yangu huko.
Ah.
Kwa bwana bodi.
Sasa mzee mwenzangu, mimi kila siku nakuambia kuhusu kwenye hili banda lako la kuku unalokaa. Hili banda la kuku akija nini? Umo umo. Akija nini? Umo umo. Akija nani makalani? Humo humo. Haya, ukitaka kuedit humo humo, yani kila kitu humo humo, ofisi humo humo, ghetto humo humo.
Bwana mzee mwenzangu sikiliza. Usione nimenyamaza kama nakuogopa au vipi, na kuheshimia. Na sitaki tugombane. Mzee mwenzangu sikiliza nikwambie. Mimi sitaki kugombana na wewe.
Haya.
Ila tambua kitu kimoja. Hii ni nyumba hii. Sio banda la kuku. Wewe tangia uje hapa ushakuona kuku ndani?
Asi wameuzwa. Wameuzwa.
Inawezekana kwa kweli banda la kuku. Lakini mimi sinalala humu. Basi ni nyumba hii. Heshimu nyumba za watu basi mzee mwenzangu.
Ah, basi. Basi tuachane nayo hayo.
Sawa, ila mzee mwenzangu kuna kitu nataka nikwambie. Unajua kila siku mimi nakwambiaga wewe hauna akili.
Kwenye swala la akili inawezekana mimi nikawa sina akili, lakini sasa unaweza ukaniambia ni kwa sababu gani mimi sina akili?
Tulia sasa nikupe mnyumbuliko sasa. Sababu ni hivi. Ngoja sasa nikupe mnyumbuliko kwa nini nakwambia wewe akili hauna.
Nyumbua.
Tunaanza. Ulishawahi kumpa mwanamke mimba?
Ah, we, mimi sijawahi kumpa mwanamke mimba na wala sijui mwanamke anapewaje mimba.
Sasa leo nitakuelezea mwanamke anapewaje mimba. Sawa. Hela ushakumpa?
Wanawake hela nawapa sana.
Eh. Sasa ukimpa hela mwanamke si unakutana naye? Ndio unampa hela. Na hata mimba hivyo hivyo ukikutana naye tayari umempa mimba.
We, ukikutana na mwanamke umempa mimba?
Ndio.
Kukutana naye tu.
Yaani hivi ukikutana na mwanamke umeshampa mimba.
Ukikutana na mwanamke umempa mimba?
Sasa mimi nachokiongea hapa unisikia au unielewi?
Yaani kukutana naye tu mimba.
Ndio hivyo. Wewe mzee mwenzangu, hujanielewa bado? Yaani ukikutana na mwanamke tayari ushampa mimba.
Yaani kukutana naye tu tayari mimba.
Ndio mimba.
Kukutana naye? Okay. Mimba yangu. Ah, mimba yangu.
Hili nilichizi sasa hivi.
Haya, wewe dada. Vipi unataka kunitoa roho ndugu yangu?
We kaka vipi?
Mimi nakukimbilia jambo la heri. Eh?
Jambo la heri hilo.
Eh? Wewe ina maana wewe huo mzigo ina maana unataka kubeba peke yako?
Mzigo gani?
We, sio kichwani. Eh? We si mama kijacho.
We kaka wewe. Hebu naomba unipishe. Mimi nina mimba.
We si mama kijacho. Kwani wewe hujui kwamba mwanamke na mwanaume wakikutana wanapeana mimba? Usicheke.
Makubwa. Mwanamke na mwanaume akikutana tu tayari ushampa mimba.
Na hapo una mimba yangu, nimeleta hela ya kulea mimba.
Mungu. Sikiliza nikwambie. Yaani kwamba kukutana tu na mtu barabarani tayari ushampa mimba, si ndio?
Mwanamke na mwanaume wakikutana mimba.
Aliyekudanganya ni nani?
Si ndivyo inavyokuwa?
Sasa naomba unisikize kwa makini na ninachokwambia naomba ukielewe.
Haya.
Sawa? Yaani mwanamke na mwanaume sio akikutana barabarani ndio mtu umempa mimba. Sawa? Mpaka mkutane katika kimahusiano, yani uwe mpenzi wako.
Wewe, ai kakijacho.
Hebu nipishe bwana wewe.
Hii nimekasikia kabisa kanaita baba baba.
Yaani wewe kaka una matatizo.
Baba kijacho. Mimi.
Bwana naomba niache bwana wewe.
Sikiliza. Sasa kama sikiliza nikwambie. Sasa kama unataka kukataa hela, shika basi hela ili si ndio ili nije nikupe mimba kweli.
Sihitaji ya nini mimi hela? Bwana nenda. Nenda bwana.
Oi, wekundu teni. Hey, ladies go together. Mwanamke anataka akaikataa kabisa. Sijui mwanamke sijui kabila gani. Hey, wanatu wakataka.